Kwa habari za burudani, siasa, michezo, makala, simulizi mbalimbali, uchambuzi wa magazeti na kujuzana mambo mbalimbali usiyoyajua, tafadhali subscribe channel ya Raylisha Online TV kwenye YouTube. Pia hakikisha unabonyeza kikengele kwa ajili ya kupata notification pale tu habari inapowekwa kwa muda mwafaka. Tafadhali tumia linki hii kuweza kufanya hivyo. Asante.
Karibu katika taarifa zetu mbalimbali ambazo zimeweza kuchukua nafasi. Mtu mmoja amemuua mke wake kwa kumnyonga na sweta akiwa usingizini. Polisi mkoani Manyara inamtafuta Peter Baraka Muhuli, mkazi wa Nyunguu mjini Babati, kwa tuhuma za kumuua kwa kumnyonga hadi kufa mke wake Josephine Everest akiwa usingizini. Baada ya kufanya tukio hilo, amekimbilia kusikojulikana, huku akiwapigia simu familia yake na kuambia kuwa yupo mkoani Arusha kwa safari ya dharura. Kamanda polisi mkoani Manyara, kamishna msaidizi Agustino Senga amesema kwamba Peter alitekeleza tukio hilo ama ukatili huo chumbani kwake wakati wa usiku na mwili umegundulika baada ya siku mbili. Aidha, mdogo marehemu Gabriel Tadei Malia amesema siku ya mauaji, baada ya kula chakula cha usiku, wanandoa hao hawakuwa na ugomvi. Hii ni moja kati ya taarifa ambayo imetokea mkoani Manyara katika wilaya ya Babati mjini, ambako moja kati ya taarifa pia ambazo zimechukua nafasi, huku wananchi huku na kule wakiwa wanaonekana wakiwa hawana utulivu, wakitamani kumuona, hasa wakina mama kumuona bwana huyu ambaye amekimbilia mkoani Arusha akidai yuko kwa dharura, ambako amewapigia ndugu zake simu na kuweza kueleza tukio hilo. Baadhi ya wadau walikuwa wakizungumza moja kwa moja, kila mtu akizungumza la kwake kwamba tukimkamata, yani wakionekana kama wenye hasira kali, lakini jeshi la polisi liliweza kuwatuliza huku wakiendelea kufanya uchunguzi na kuweza kumkamata kwa ajili ya kumtia mbaroni kwa ajili ya mahojiano zaidi ya hapo, ili aweze kueleza nini haswa ambacho kilimfanya aweze kulifanya tukio hilo. Mimi naitwa Kevin Nova, endelea kuifuatilia Raylisha Online TV kwa mwendelezo wa taarifa hii, lakini pia tutaendelea kukuletea taarifa zaidi kuhusiana na tukio hili, nini kilimfanya afanye tukio hili. Tunaendelea kulisikiliza jeshi la polisi ambako kwa sasa limewaeleza wananchi kuweza kuwa na hali ya utulivu. Raylisha Online kwa taarifa hii moja kwa moja. Subscribe, bonyeza kengele moja kwa moja kwa ajili ya kupokea taarifa hizi zinazoendelea.